Sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu, ninakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Darasa yetu itakuwa chini ya unwani inayosema muamalatullahi ta'ala ma'al usati au ghairihim, muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoamiliana na wanadamu wa kiasi ama wasipoasi. Adila za Qur'ani zinafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huwa anaamiliana na viumbe wake kwa vile ambavyo wao wanaamiliana naye, kwa vile ambavyo wanaamiliana naye kupitia maamrisho yake au makatazo yake, vile ambavyo watashikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna muamala maalum kwa sababu wameshikamana na mafundisho yake, na wakikhalifu kuna muamala maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana nao kwa sababu ya kukhalifu kwao. Na kanuni hii ina dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani tunakuta kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi, yani mambo mabaya katika nchi kavu na baharini, kwa sababu ubaya umedhihiri kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono ya binadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta huo ubaya ambao kabla ya hapo haukuwepo, liudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonjeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonjeshe wanadamu machungu yanayotokana na baadhi ya yale waliyoyafanya. Yamedhihirika mambo mabaya yenye kuwadhuru wanadamu katika bara na bahari, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonjeshe wanadamu sehemu ya adhabu kwa sababu ya yale waliyoyafanya, kwa sababu ya baadhi ya yale waliyoyafanya. Na amesema baadhi kwa sababu lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabat, lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa anawaadhibu na kuwapatiliza wanadamu kwa kila kosa ambalo wanalifanya na yeye awaadhibu, asingeliacha katika mgongo wa ardhi kiumbe yeyote. Kwa hivyo anaamiliana na viumbe wake kwa kuwaletea baadhi ya adhabu ya baadhi ya makosa yao ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inafahamisha kwamba asili ya maisha ya dunia, na kusudia dunia hapa yaani tufe la ardhi ambalo wanadamu wanaishi juu yake, asili ya maisha yake ni swaliha lil insani, ni mazuri kwa ajili ya mwanadamu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal arda wada'aha lil anam Ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya maslahi ya viumbe. Kwa hivyo hii ardhi kiasli ni nzuri kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Wal arda wada'aha lil anam huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye ambaye ameumba kwa ajili ya maslahi yenu yale yote yaliyoko katika mgongo wa ardhi. Wasamaa banainaha biaidin, na mbingu tumezijenga kwa nguvu zetu. Wa inna lamusiun, na sisi ni wenye kuipanua hii mbingu. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, na ardhi sisi tumeitandika, ni uzuri ulioje wa utandikaji wetu. Tumeitandika, yani tumeiandaa kwa ajili ya maisha mazuri ya binadamu katika huu mgongo wa ardhi. Na akajisifu akasema fa ni'mal mahidun, ni uzuri ulioje wa maandalizi yetu ya kuitandika hii dunia kwa ajili ya binadamu. Bila ya shaka ardhi hii ambayo inatajwa sio hii ambayo sisi tunaishi juu yake. Hii imekuwa ni ardhi ambayo ni mbaya sana kwa binadamu. Mauaji yamekithiri, mvua zimekuwa kidogo, maji yamepungua katika maziwa, katika mabwawa, katika mito. Watu wa kilima hawavuni kwa vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Gharama za ulimaji ni nyingi zaidi kuliko kinachopatikana. Mtihani unaanzia hata kwenye kuotesha mimea. Mvua inanyesha, badala ya kuotesha inaozesha. Na mimea ikimea, ikiota inaota baadhi yake, na ikistawi wakati mwingine haitoi mazao, na ikitoa mazao inatoa kidogo kidogo ambayo haikidhi gharama ambazo zimetumika. Na sisi tunakuta zamani wazee wetu walikuwa hawajui kulima mahekari mengi, walikuwa wakilima sehemu kidogo wanapata chakula kingi. Siku hizi kuna maradhi katika mimea yetu ambayo hayakuwepo zamani. Kuna maradhi kwa mifugo ambayo hayakuwepo zamani. Kuna maradhi kwa binadamu ambayo hayakuwepo zamani. Kuna akhlaqi na ubaya na roho mbaya kwa binadamu ambayo hayakuwepo zamani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yamedhihiri mabaya katika bara na bahari kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo ili kuwaonjesha adhabu ya baadhi ya yale waliyoyatenda, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaona tutengeneze unwani hii ili kufahamisha kwamba yanayotuka, matukio ambayo yanatuka juu yetu, ambayo mtushaji wake ama anayeyafanya yatokee ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataka tufahamu kwamba hayatokei sudfatan, bali yanatokea kwa sababu sisi tumeamiliana na Mola wetu kwa muamala wa mukhalafa, na yeye amekhalifu maslahi yetu, na yeye amekhalifu muamala wake umekhalifu maslahi yetu, na makusudio la'allahum yarji'una, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu wakishagundua kwamba wanapata kadha na kadha katika mabaya kwa sababu ya madhambi yao, dawa yake ni wao warejee kwa Mola wao. Tatizo la dunia ya leo, wanadamu Wana ulevi na sayansi yao na teknolojia zao na ugunduzi wao na maendeleo yao ya kiilmu na kiutafiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea matatizo kwa sababu ya madhambi yao. Wao wanataka kuyatibu kwa sababu ya nguvu zao na utaalamu wao, kana kwamba wanamwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sisi tunaweza kutatua matatizo unayotuletea kwa elimu zetu na sayansi zetu. Matokeo yake matatizo yanakuwa spidi yake ni kubwa kuliko sayansi yetu. Maradhi ni mengi kuliko madawa. Gharama yake ni kubwa kuliko ambavyo watu wanaweza kuimudu. Mabadiliko ya hawa vijidudu vinavyoleta maradhi yanakwenda spidi kuliko utafiti wa dawa ya kuua hao wadudu, sawa sawa katika miili yetu au katika wanyama wetu au katika mimea yetu. Asili ya hii mimea ambayo wanadamu wanaitumia, sehemu kubwa ya chakula chao inatokana na mimea. Zamani ilikuwa hii mimea kiasili ni mimea ambayo inajiotea porini, hakuna kupalilia, hakuna kufanya nini, inajiotea, na wanadamu walikuwa wanapata nafaka na wanapata matunda. Wanadamu wamebadilisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha katika muamala. Lakini wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa dunia kutoka katika asili yake ya uzuri na kuileta katika ubaya? Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuleta adhabu mpaka tulete mtume. Wanadamu kabla hawajaletewa mtume ni watu wasiokuwa na sheria wala wasiokuwa na dini. Na hali yao hiyo ya kutokuwa na dini wala sharia wala imani ya mbinguni si hali inayoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaletea mabalaa kabla wao hawajaletewa mtume na wakamkhalifu, kwa sababu wanasema wama kunna muadhibina, hatuwezi kuadhibu watu hata nabatha rasula, kabla hatujawaletea mtume au mpaka tulete mtume. Na hapa pana jawabu ya suali linalosema kama sisi tumeharibikiwa kwenye dunia yetu kwa sababu tumehalifu dini katika mambo ya kiimani na katika mambo ya sheria, mbona wazee wetu walikuwa ni wapagani na ni washirikina na tuliona maisha yao yalikwenda vizuri? Naam, walikuwa ni wapagani na ni washirikina, na shiriki ni katika madhambi makubwa, na wala hawakuwa na imani yoyote ya mbinguni, lakini walikuwa hawajaijiwa na mjumbe yeyote. Wazee wetu hawakuwa na dini wala walikuwa hawajapata ujumbe wa dini mpaka miaka kadhaa walipokuja Waarabu kwa ajili ya shughuli za kibiashara, ndio ikawa ni mwanzo wa kuingia dini katika maeneo yetu. Kwa hivyo kabla ya hapo walikuwa wanaishi katika rahma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu hawajaletewa ujumbe. Kwa hivyo hawawezi kuambiwa wamevunja sheria kabla hawajaletewa sheria. Walikuwa katika maisha hayo, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Lakini pia walikuwa wana mazuri yaliyokuwa yanatokana na fitra na nature yao na al-aqlu salim, na akili ya salama ya kiasili. Walikuwa wana ukarimu na walikuwa wana huruma na ubinadamu mwingi kuliko leo. Kwa sababu hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuadhibu. Adhabu ilianza baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameleta sheria na wanadamu wakaikhalifu sheria. Kwa hivyo marhala ya kwanza ya muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile wanapotenda ni baada ya kuja sheria. Ikija sheria ama ukija ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaleta moja kati ya matokeo mawili. Ima watu waifuate hiyo sheria ambayo imekuja, au waikhalifu ama waipinge. Watu walikuwa hawana dini, alafu wanaletewa dini, wanaletewa ujumbe. Baada ya kuja ujumbe, ima waukubali au waukhalifu. Wakiukubali, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema la in shakartum la azidannakum, Kama mtanishukuru nitakuzidishieni kutoka kwenye zile neema za asili, nitazidisha neema zangu juu yenu. Wa an law istaqamu, lau kama wanadamu wangelisimama katika njia ya sawa baada ya kuletewa ujumbe, wa an law istaqamu ala tariqati, wangelisimama katika mstari, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuletewa ujumbe, la asqainahum ma'an ghadaqan, tungeliwaletea maji mengi, sababu maji ni chanzo kikubwa cha neema mbalimbali. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau kama watu wa miji wangelimwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ukweli wa kumwamini na wakamcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ukweli wa kumcha, la wallahi, kwa hakika, la fatahna alaihim, tungelifungua juu yao, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, baraka nyingi kutoka mbinguni, wal ardhi, na kutoka ardhini. Walakin kadhabu, lakini wao wamekadhibisha, hawakuamini. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, kwa hivyo tumewapatiliza kwa sababu ya vile wanavyofanya. Unajua ndugu zangu, wanadamu wanadhana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuiumba ardhi na kuwaumba wao, kana kwamba amewaachia waishi wanavyotaka, miadi ni mpaka siku ya kiyama watakutana naye, alafu ndio awahukumu. Hawaamini, wanadamu wengi hawajui kwamba haya wanayoyafanya yana matokeo mazuri au mabaya katika maisha haya haya ya duniani. Hawajui kwamba kuna mazuri watayapata kwa sababu wanafanya mazuri kwa upande wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na hawajui kwamba wanapatwa na mabaya kwa sababu wana muamala mbaya na Mola wao. Wanadamu wanadhania labda mtu akiwa na matatizo ni kwa sababu tu ya uchache wa miundombinu yake na akili yake. Kwa hivyo akiboresha miundombinu na akiboresha uelewa wake katika kudili na mazingira, anaweza kutoka katika matatizo yeye mwenyewe kwa nguvu zake na hila zake. Watu wanadhania hivyo, na ndio wengi tukipata matatizo ni mara chache katika sisi kuwa tunarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama tunatafuta ufumbuzi wake katika dua au katika kutubia na kujirekebisha. Wengi tukipata matatizo tunakimbilia katika miundombinu. Kama kuna tatizo la umaskini, basi watu watazidisha katika utafutaji, wanaona ndio ufumbuzi. Watazidisha kuzalisha wataalamu wa kilimo. Kama wana maradhi, watazidisha kuzalisha madaktari na kuzidisha vituo vya utafiti wa maradhi mbalimbali na tiba yake. Wanadhania hivyo. Wanadhania wanaugua kwa sababu wanatumia vikombe vya plastiki kwenye kunywa vinywaji vya moto. Wanadhania wanaugua kwa sababu wanakula nyama. Wanadhania wanaugua kwa sababu wanakula vitu vya mafuta, kwa sababu wanakula vitu vya sukari. Nyama ya akhi imetaja katika Qur'ani kuwa ni katika neema alizoneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanadamu. Hivi vyakula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwili wa binadamu ametengeneza mfumo ambao unapokea kinachohitajika na unatoa kisichohitajika. Hatua ya kwanza ya kupokea kinachohitajika ni kwamba mwanadamu kama anahitaji material fulani katika chakula, atasikia hamu ya kula hicho kitu. Hiyo material ikienea kwa kiasi kinachohitajika, hamu ya kula kitu hicho inaisha. Na kile kitu ambacho hakihitajiki kwa wingi, kuna kitu kina control. Kwa mfano, kama mwanadamu hahitaji chumvi nyingi katika mwili wake, kwa hivyo akitaka kula chumvi nyingi mdomo utakataa. Hahitaji mafuta mengi, akitaka kunywa mafuta nafsi itakifu, na akilazimisha atatapika. Na vile vinavyopita katika vilivyozidi, kuna chujio katika mwili wa binadamu, na wala si kazi yake, bali ni Ni kazi ya system ambayo ameiweka na anaisimamia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimsikia daktari mmoja anasema kula vyakula vinavyotokana na mkate ni hatari sana, vinavyotokana na ngano ni hatari sana. Anasema mimi sijui bei ya mkate. Anajisifu mtaalamu. Mimi sijui bei ya mkate kwa sababu kula mkate ni kitu hatari sana. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa zakata alfitri ngano, na ngano imetaja katika Qur'ani kuwa ni katika vyakula. Hivi vyakula vinageuka kuwa ni sumu katika miili yetu kwa sababu ya madhambi yetu, na mifano yake imejaa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusiana na watu wa Firaun walipomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa arsalna alaihim tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddama ayati mufassalati, tuliwapelekea adhabu ya tufani, maji kufurika kama ya tsunami. Fa arsalna alaihim tufana waljarada, na nzige waliokuwa wanakula mazao yao. Na kwenye zama hizi sio lazima iwe ni nzige jamani, inaweza kuwa ni wadudu wengine. Waljarada walqumala, na chawa ambao wanadhuru miili yao, sio lazima iwe chawa kwa chawa yani. Wadhafadia, na vyura. Ilikuwa mtu akimega tonge la chakula, ni tonge la chakula, akilisogeza mdomoni linageuka kuwa ni chura kabisa, original, sio kiini macho, original kabisa. Kwa hivyo hawezi kula chura, anatupa chini. Akimega, akipeleka mdomoni anakuwa ni chura. Anachukua kinywaji anachota, ni kinywaji, akisogeza mdomoni inakuwa ni damu. Damu ni mbaya na ina harufu mbaya, hawezi kunywa. Sio lazima katika zama hizi lifanyike jambo kama lile lile, kama limesimuliwa katika Qur'ani, yani huo ni mfano tu. Ibra ni kuchukua mazingatio kutoka kwenye sura hii kupeleka kwenye sura nyingine, kutoka kwenye mfano huu kupeleka kwenye mfano mwingine. Na Qur'ani inasema fa'tabiru ya ulil albab ya ulil absar, zingatieni. Imetumia neno fa'tabiru, al-i'tibar min al-ubur, kuvuka, ya'buru tariqi, anavuka njia. Lile neno mazingatio ambalo limetumika kwa neno hili la kilugha lenye maana ya kuruka, yani lichukue tukio katika sura hii litafsiri katika sura nyingine. Fa'tabiru ya ulil absar ya ulil albab, zingatieni enyi wenye akili. Katika zama hizi kuna atufan, mafuriko, waljarada, na nzige kwa aina tofauti tofauti, walqumala, na chawa, labda ndio hao mbu, labda ndio hao wadudu wanaoeneza maradhi gani haya, maradhi mbalimbali. Sasa hivi hatuli chakula kikawa ni chura, lakini tunakula chakula ni chakula ndani kinaleta kensa, kinaleta pressure, kinaleta kisukari. Fa arsalna alayhim tufana waljarada walqumala wadhafadi'a ayatin mufassalatin, hizo ni alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zilikuwa zimepambanuliwa. Hivyo huwezi kupambana na majeshi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa miundombinu yake, bali dawa ni kuangalia maradhi na tatizo limeanzia wapi, utatue kuanzia katika chanzo chake. Kwa hivyo wanadamu wakishaletewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima waupokee, na wakiupokea Mola wao atawazidishia, na ima waukhalifu, wakiukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko katika darajati.
Daraja ya kwanza ni kuletewa adhabu ndogo ndogo, kama hizi za maradhi zinaitwa adhabu ndogo ndogo. Watu wanalima, wanakosa, wanapata kidogo. Falanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo, al'adhabu al'adna, adhabu ndogo ndogo, duna al'adhabi al'akbar, kabla ya adhabu kubwa, ama chini ya adhabu kubwa, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi tunapopata matatizo, sisi waumini na tunaosoma Qur'ani, achilia watu wengine, tunapopata matatizo huwa tunahisia kwamba je, huwa tunadhania, japo kudhania kwamba yawezekana haya matatizo tunapoyapata yanatokana na mapungufu yetu katika kuamiliana na Mola wetu, au sisi huwa tunadhana zingine? Falanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Man ya'mal su'an yujza bihi. Kuna aya nyingine inasema hivyo, yeyote ambaye anafanya ubaya atalipwa, sio sayujiza bihi, analipwa hivi sasa. Man ya'mal su'an yujza bihi, yeyote anayefanya ubaya lazima atalipwa, ima kwa sura ambayo yeye anaona kwamba haya ni malipo ya makosa yangu, ama kwa sura ambayo yeye hategemei. Yujiza bihi, kwa kuvunjika heshima yake, kwa kuchomwa na mwiba, kwa kuvunjika miguu yake kwa ajali, kwa kupata maradhi, kwa ufukara, kwa fedheha. Man ya'mal su'an yujza bihi, muamala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kwamba kila mwenye kufanya ubaya atalipwa kwa ubaya wake. Falanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa ili wapate kurejea. Na kwa sababu wanadamu huwa hawarejei, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwa masikitiko, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa nini walipoijiwa na adhabu zetu ndogo ndogo hawanyenyekei? Falaula, ili neno falaula kama vile anawasihi na anawabembeleza, kana kwamba anawahitaji na wala si muhitaji kwa wao, bali wao ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mwenyezi Mungu ni tajiri, hana haja na nyinyi, nyinyi ndio mna haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anawasemesha kwa kuwabembeleza. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa nini walipoijiwa na mabaya yetu na adhabu zetu, kwa nini wasinyenyekee? Tadarra'u walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimesusua. Yakija maonyo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, inatakiwa unyenyekee. Ukinyenyekea kwa kutubia na kurejea katika njia ya sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa mabalaa. Usiponyenyekea, moyo utakuwa ni msusuavu, utakuwa ni mgumu na utakuwa ni mjasiri katika madhambi. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa ni ngumu. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na shaitani amewaadhibu kwa sababu ya yale ambayo yanafanywa na mikono yao. Tumesema wanaletewa adhabu ndogo baada ya kuwa wamekosa kwa mara ya kwanza. Wakiletewa adhabu ndogo ndogo baada ya kuwa wamekosea, ima warejee baada ya hii adhabu ndogo ndogo katika njia sawa, ama waendelee na ubaya. Wakirejea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamiliana nao kama alivyoamiliana na watu wa Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, ambao habari yao wameisema katika Qur'an, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fil hayati ad-dunya wamatta'nahum ila hin. Kama kuna watu Muamala wao na Mola wao baada ya kuwa walimkosea na wakaletewa adhabu, ile adhabu iliwafanya warejee katika imani. Basi watu hao ni watu wa Nabii Yunus, ni watu wa kijiji cha Nabii Yunus. Lamma amanu, walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi, tuliondosha kutoka kwao adhabu ya udhalili, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani. Wamatta'nahum ila hin, wakarejeshwa katika starehe zile za asili. Walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus akakasirika akawakimbia, na yeye akakumbana na yale aliyokumbana na Mola katika muamala wa Mola wake, na yeye akamezwa na chewa, akatubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika tumbo la chewa, na watu wake huku nyuma wakafanya nini? Wakajuta, wakaamini. Adhabu ilishawateremkia. Kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya, tukawaondoshea adhabu ya duniani. Wamatta'nahum ila hin, tukawastarehesha mpaka muda maalum waliopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuishi katika mgongo wa ardhi. Tumesema wakiletewa adhabu ndogo ndogo, ima warejee au waendelee. Ima warejee, tumeshaisema mfano wake ni kama mfano wa watu wa Nabii Yunus. Kama hawakurejea inakuwaje? Falanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa ili wapate kurejea. Wakirejea ni kama tulivyosema kwa mfano wa Nabii Yunus na watu wake. Je, kama hawakurejea? Kabla hatujasema kama hawakurejea, kikawaida mwanadamu akipatwa na matatizo, hasa mu'min, hasa ambaye yeye ni mu'min na anaamini Uislamu na anaamini Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na wengine kadhalika, yawezekana kwa uchache, akipatwa na matatizo anaweza akawa na dhana akaanza kufikiria sasa, huenda kwa sababu ya makosa yangu, huenda kwa sababu ya makosa yangu. Anaweza kuwa anafikiria hivi akaendelea ama akatubia, lakini hiyo dhana inakuwepo, na hasa akitanabaishwa na watu wanaotangaza dini kwamba mabalaa haya yanatokana na madhambi yetu, anaweza akawa na dhana kwamba huenda ni kweli. Je, ikitokea ameletewa adhabu ndogo ndogo na akapata hiyo dhana, lakini hakutoka kutoka katika hayo makosa aliyonayo, baada ya muda yale matatizo yakaondoka, yani dhahiri ikaonesha kwamba yale matatizo yameondoka, ni kitu gani kinafuatia? Ni kitu kinachofuatia ni itikadi mbaya kwamba hivi tunavyoambiwa na watu wa dini kwamba haya matatizo yanakuja kwa sababu ya makosa yetu na hayawezi kuondoka mpaka tutubie, hiyo dhana hiyo imani inaondoka. Sema mbona nimekuwa katika matatizo, nikiwa katika kujishauri nitubie au nisitubie, matatizo yameondoka. Kwa hivyo ni ishu tu ya miundombinu bwana, ni ishu ya kuweka mambo sawa tu. Ukiweka sawa mambo yatakaa sawa. Na haya matatizo yalikuja kwa sababu tulikosea kwenye 1, 2, 3. Umenielewa hapo? Na ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatega wanadamu, hufanya makosa akawaletea adhabu ndogo ndogo ili wapate kurejea, na wala hawarejei, alafu anaondosha hayo matatizo kabla wao hawajaondosha matatizo yao na uasi wao. Badala yake anawaletea kitu ambacho dhahiri yake ni kama neema. Nasema dhahiri yake ni kama neema, wala si neema. Na hii ni marhala ngumu sana ya muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamiliana na mja. Anasema katika Qur'ani, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun.
Falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale ambayo wamekumbushwa. Makumbusho yako ya aina mbili. Watu wamefanya makosa, wamekumbushwa kwa maneno kwamba jamani, mnatakiwa mtubie, haya matatizo yanakuja kwa sababu ya makosa. Makumbusho ya maneno na makumbusho ya vitendo ya kimuamala, muamala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kweli analeta matatizo. Mwanadamu hachukulii kwamba hayo matatizo ni ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala yale maneno ni ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anapuuzia. Allah Azza wa Jalla anasema waliposahau wanadamu haya makumbusho mawili. Nataka kusema nini hapa? Falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau haya makumbusho mawili. Kumbusho la kwanza la maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba mkiasi mtaadhibiwa. Kumbusho la pili ni kweli ikatokea adhabu katika adhabu za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu wanadamu wanaishi nje ya imani na sheria. Falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau, walipofikia katika hii marhala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Qur'ani wallahi huwa inazungumza vitu ambavyo vinaendana na uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Nasema kama nilivyosema juzi, na ukiona inatokea tofauti, tafsiri yako sio sahihi na uelewa wako sio sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuupeleka ulimwengu katika namna ambayo watu itakuwa inakadhibisha maneno yake. La, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tunawafungulia milango ya kila kitu. Angalia taabiri ya Qur'ani. Kule alisema watu wakiamini na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka, tungeliwafungulia baraka. Baraka ni khairi nyingi, ni jambo la maslahi, sio mtego, sio adhabu, ni jambo zuri dhahiri yake na ndani yake ni kweli ni zuri. Fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh. Lakini hapa anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, hasemi wakisahau tunawafungulia milango ya baraka, hasemi hivyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni fasaha.
Barakati kulli shay,
Hapa anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, hasemi barakati kulli shay'in, hasemi tunawafungulia baraka za kila kitu, anasema tunawafungulia milango ya kila kitu.
asim barakati kulli shay.
Kuna tofauti, yani wanaweza kuwa watu wawili, huyu kapewa mali na watoto na cheo na kadha na kadha katika yale yanayotamaniwa na wanadamu duniani, na mwingine wa pili vile vile, lakini huyu futiha alaihi barakati minas sama wal ard, amefunguliwa baraka au barakati kulli shay'in, amefunguliwa baraka za kila kitu, na huyu amefunguliwa milango ya kila kitu. Amepewa vitu lakini si kwa maslahi yake, na huyu amepewa vitu kwa maslahi yake. Na hii ndiyo tofauti kati ya wale wanaoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika dini na imani, na wale ambao dhahiri yake tunaona wananeemeshwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wakiwa katika maasia. Hawa wako katika baraka na kheri, na hawa wako kwenye vitu, wanaishi katika vitu kama vile gharbu ilivyo sasa hivi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hata idha farihu bima utu. Sasa hiyo hata mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anakadiria tarehe yake kwamba hicho kipindi cha wao kuishi kwenye kufunguliwa na vitu, abwaba kulli shay'in. Hili neno abwaba kulli shay'in silafanana sana na haya maisha ya leo tunayoishi. Dunia imefunguka karibia kila kitu, yani kwenye mawasiliano wanadamu wamefika kwenye kilele wanachotamani cha mawasiliano. Kwenye teknolojia ya mawasiliano, zana za kusafiria, watu wanaenda mpaka mwezini. Watu wamefikia mbali sana. Dunia ndani ya siku moja inapata maendeleo makubwa sana katika maendeleo ya vitu.
Lakini angalia kiwango cha maendeleo na kiwango cha maslahi, au pima kwa kipimo hiki, kiwango cha mazuri yaliyokuwepo kabla ya maendeleo na mazuri yanayopatikana baada ya maendeleo. Utakuta kabla ya maendeleo huenda maisha ni mazuri zaidi kuliko maisha ndani ya maendeleo. Sasa hivi hata mtu anaweza kuwa tajiri alafu akawa anaogopa kuweka watu wawili nyumbani kwake katika ndugu au jamaa. Zamani mtu mmoja kijijini anarundika rundo la watu nyumbani kwake. Sasa hivi tajiri mwoga na mchoyo. Yule mtu wa zamani haugui, huyu sasa hivi anaugua. Zamani hamna mauaji, watu sasa hivi wanakufa sana. Hamna maradhi, watu wanaugua sana. Ma-stress kibao, zamani hakuna. Sasa hii hatuoni kwamba ni abwaba kulli shay'in. Abwaba kulli shay'in. Zamani ukiwa na pikipiki tajiri, sasa hivi na gari maskini. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Tumefunguliwa vitu. Au gharbu imefunguliwa vitu. Sasa hivi ukifikiria tu kwamba kama inawezekana tungefanya hivi na hivi ingekuwa ni jambo zuri sana, unakuta kumbe watu tayari walishafanya. Ndio dunia ya leo iko hivyo. Falamma nasu, pamoja na kwamba imemsahau Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, pamoja na kwamba imemsahau Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Falamma nasu, waliposahau madhukiru bihi, makumbusho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Hatta idha farihu, mpaka walipofurahi, akhadhnahum baghtatan, huwa tunawachukua ghafla, huwa tunawaadhibu ghafla. Fa idha hum mublisun, mara wanakuwa wamekwisha kukata tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aita Allah, ukiona katika muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yun'imu 'ala al-insani, analeta kile kinachoonekana ni neema juu ya mwanadamu, ala maasihi, pamoja na kwamba yuko katika maasia, tunaona anafunguliwa hiki na kile na kile na kile. Ukiona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amepeleka kwa mwanadamu kitu kinachoonekana kuwa ni neema, lakini hakikusuhubiana na ucha Mungu, bali kimesuhubiana na maasia, fa'lam annahu mustadraj, jua kwamba mtu huyo anavutwa kama vile ambavyo mvuvi ama mwindaji ukivuta kila anachokiwinda kwa chambo. Chambo kinaonekana ni kitu kizuri kwa samaki, inaonekana amependelewa, amepewa mnofu, lakini kumbe akiumeza anavutwa, anatolewa nje, anakuwa ni kitoweo. Idha raaita Allaha yun'imu ala rajul, ukiona Allah anamneemesha mtu ala maasihi, pamoja na kwamba ana maasi, fa'lam annahu mustadraj, jua kwamba huyo mtu anavutwa katika adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan inna kaidi matin, hakika wao wanafanya vitimbi na mimi nina vitimbi vyangu kama hivi. Inna kaidi matin, vitimbi vyangu ni madhubuti, pamoja na sayansi zao hawajui, wao wanadhania kwamba wako katika kheri. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie waliokufuru, annama numli lahum khairan lianfusihim, kwamba vile tunavyowapa gepu na tukawapa hiki na kile, wasidhanie ni kheri kwa ajili ya nafsi zao. Kumbe unaweza kupewa alafu isiwe kheri. Wasidhanie kwamba tunawapa kheri. Inama numli lahum liyazdadu ithman, tunawapa muda na tunawapa hayo tunayowapa ili wazidi madhambi. Walahum adhabun alim, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaadhibu kwa adhabu iliyo kali. Nukta ya kuzingatia: ogopa ikiwa kuna neema alafu hakuna kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna kipindi cha kujifariji kutokana na neema ukazitafsiri kwamba ni kweli ni neema, ni ikiwa neema zinalingana na nini? Zinasuhubiana na taa. Neema huwa hazisuhubiani na maasia.
Na kama unaona neema zimesuhubiana na maasia, wewe unapewa mambo mengi na unamwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi hiyo sio neema, hiyo ni chambo. Na haya yote yanajiri katika miamala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Na dunia ya leo iko namna hiyo. Dunia imeendelea katika teknolojia. Maendeleo haya yameendana na maendeleo ya madhambi. Maendeleo ya teknolojia yameendana na maendeleo ya ilmu yameendana na maendeleo ya maasi. Maasi yameendelea kutoka kwenye udogo kwenda kwenye ukubwa. Zungumza katika level ya kimataifa, katika level ya taifa, katika ngazi ya miji, ya vijiji, katika ngazi ya familia, katika ngazi ya mtu mwenyewe na nafsi yake ajipime. Idha raaita Allah yun'imu ala al-insan, ukiona mtu ananeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala maasihi, pamoja na kwamba yuko katika maasia, fa'lamu annahu mustadraj, jua amefika katika marhala ambayo yeye anavutwa katika adhabu. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa nini akitaka kumwadhibu aambatanishe na neema? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vitu vinavyoitwa sunan, kawaida, kanuni. Katika kanuni alizojiwekea ni kwamba hatawaadhibu wanadamu mpaka madhambi yao yafikie katika geji fulani. Kwa hivyo watu wakifanya madhambi akawakasirikia na hayajafika katika geji fulani, na yeye akitaka kuleta adhabu fulani mpaka iambatane na madhambi, adhabu ya level fulani mpaka iambatane na madhambi ya level fulani, huwa anampa neema ili zile neema, au anampa vitu ili hivyo vitu vimpeleke haraka kwenye. Najua mwanadamu akipata neema anaweza kufanya madhambi ambayo kama ni maskini hawezi kufanya. Kuna watu wengine tunasikia wanapandaga ndege, yani anaweza kumuonga mwanamke wa mtu mwingine mtaji wa kwenda kuchukua bidhaa Dubai ili akutane naye huko Dubai akiwa mbali na familia yake na mumewe. Kama ingelikuwa hana pesa asingeliweza kufanya hivi. Akisikia Marekani ama Uingereza kuna kadha na kadha, kwa pesa zake atanunua tiketi ya ndege ataenda. Sio? Zungumza hivyo hata katika level ya hapa hapa nchini. Taingia katika mahoteli ambayo yana kila aina ya madhambi ambayo angekuwa hana pesa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, tukitaka tuangamiza kijiji, kanuni yetu tukitaka kuangamiza kijiji tunawaneemesha watu, wanakuwa ni mutraf, watu wa kujirusha. Mutraf ni watu wa kujirusha. Amarna mutrafiha, tukiwaneemesha tunawaletea maamrisho yetu. Fafasaqu fiha, kupitia hizo neema wanafanya ufasiki. Fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira, wanaingia katika vile viwango alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya wakifikia katika hii level ya uasi huu watapata adhabu ya level hii. Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Qur'ani, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika mirsad. Hii ba hapa ni kama vile kusema inna fulanan bi Tanzania au bil Madina, fulani yuko Madina. Hiyo ba fi inna rabbaka labil mirsad, Mola wako yuko katika mavizio. Mirsadi ni yule anayevizia, kama mtu anavizia alafu anayemvizia labda anatoka mahala fulani, lakini anamvizia ametegesha target, akifika hapa ndio nitamlipua au ndio nitamfatulia risasi. Pale kwenye lile eneo ambalo yuko huyu mviziaji panaitwa mirsad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kanuni kwamba mja wangu mpaka afike katika anga hizi nitamwadhibu. Kwa hivyo anampa mtu yale anayompa katika mambo ya duniani, katika funguo za mambo ya duniani, ili afike katika zile anga ambazo anamsubiria. Hata idha farihu bima utu, akiwa katika kilele cha kufurahi na yale aliyopewa na Mola wake, akhadhnahum baghtatan, tunawachukua ghafla, fa idha hum mublisun. Nakuta mtu anafariki, mambo yake yamekaa vizuri, Na anafariki nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miamala hii inajiri katika maisha yetu ya kila siku. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonya, aamintum man fi samaa, hivi nyinyi mnaona amani? Au kwa lugha nyingine, hivi hamumuogopi aliyoko mbinguni? Hivi mnaona amani kutokana na vitimbi vya yule aliyoko mbinguni, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii inasema Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ahlus Sunnah wal Jamaa anasema Mwenyezi Mungu yuko juu, Mwenyezi Mungu yuko kila mahala. Hii maneno ya Wakristo. Na kama hujasoma itikadi yako, basi ukisikia itikadi za watu wengine utameza tu automatically. Watu wanatakiwa wasome itikadi yao. Waislamu wamechukua itikadi ya Manasara kwenye mambo mengi likiwemo swala hili. Wanasema Mungu yuko kila mahala. Allah Azza wa Jalla yuko mbinguni. Aamintum man fi samaa, hivi hamumuogopi aliyoko mbinguni? An yakhsifa bikumul arda, kwamba anaweza akakuzamisheni ardhini. Yaani watu sio wanazama majini, akakuzamisheni kwenye nchi kavu, kama vile alivyomzamisha nani? Qarun. Kuna aya zinasema wanadamu kawaida yao wakisafiri, kwa mifano iliyopigwa zamani, wakisafiri baharini, bahari ikianza kuchafuka, wanaomba miungu yao iwasaidie. Machafuko yakifika hapa, yakifika katika kilele cha machafuko, na wakaona hakuna njia yoyote itakayowasaidia ila Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hawaombi masanamu yao na mizimu yao, hawasemi tena Yesu wangu, wala hawasemi tena mtume simama. Da'u Allah mukhlisina lahu din, wanamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hali ya kuwa wanamuomba yeye peke yake, wanamtakasia maombi. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, wakitoka kwenye nchi kavu wanaona tuko kwenye amani. Hivi mnadhania Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hawezi kukuzamisheni kwenye nchi kavu? Mnaona tu mnaweza kuadhibiwa mkiwa majini? Hivi mnadhania Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni maskini wa miundombinu, hawezi kukuadhibuni mkiwa katika nchi kavu, atakuadhibuni tu mkiwa katika anga? Aamintum man fis samai an yakhsifa bikumul arda. Katika nyingine akasema, mimi naweza kuleta upepo ukakubebeni ukakupelekeni baharini nikawaangamiza baharini, au pale pale mlipo katika nchi kavu nikakuzamisheni. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kukuadhibu kwa mkono wa mkeo, kwa mkono wa mumeo, kwa mkono wa mwanao, kwa mkono wa mzazi wako, kwa mkono wa rafiki yako, kwa neema alizokupa. Aamintum man fi sama walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbingu na ardhi. Aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul ard, hivi mnaona Mwenyezi Mungu hawezi kukuzamisheni katika ardhi? Fa idha hiya tamuru, ikawa inatitia na kukuzamisheni. Ama amintum man fi sama, ama mna amani na yule aliyoko mbinguni, an yursila alaikum hasiba, kwamba hawezi kukuleteni adhabu ya upepo. Fasata'lamuna kaifa nadhir, hivi punde mtajua ni namna gani yalivyo maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adila hizi ndugu zangu, kwa mukhtasari, kama mtakuwa mmenielewa, somo ni gumu kidogo, zinatutanabahisha kwamba haya yanayojiri katika maisha yetu miongoni mwa matatizo ambayo sisi huwa tunayanasibisha ima na mtawala ama tunayanasibisha na miundombinu ya kilimo ama miundombinu ya anga, miundombinu ya nchi kavu, tunayanasibisha kwenye maradhi. Ndiyo, hizo ni sababu za nje, lakini sababu hasa ambayo ndio imezitangulia hizi sababu ni maasi ya wanadamu wanapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaamiliana nao hivyo katika maisha ya duniani. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu ya akhira ni kali na ni yenye kubakia. Kumbuka kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipomwambia Adamu wakati anamleta ardhini, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, ambaye atafuata mwongozo wangu hatopotea wala hatopata matatizo. Waman a'rada an dhikri, na ambaye atapuuza mwongozo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Atapata maisha ya dhiki, hata kama uko kwenye teknolojia, hata kama vitu viko mkononi mwako. Nimesikia mtu mmoja ananiambia yuko karibu na tajiri mmoja katika matajiri wa Morogoro maarufu, hata ningelimtaja mngelimjua. Anasema chakula anachokula ni kibaya mno, hakuna maskini yote anaweza kula chakula kama hicho. Amekatazwa kula mchele sijui mpaka ufanywe nini, amekatazwa kula mchicha sijui mpaka ufanywe nini. Kinachotakiwa kutiwa sukari hakitakiwi kitiwe sukari, kinachotakiwa kutiwa chumvi hakitakiwi kitiwe chumvi, na kama kina ladha ya asili basi hiyo ladha ya asili ichujwe mpaka yabakie kama makapi, ndio chakula anakula. Sasa mimi sizungumzi kwa mtu mmoja mmoja, ukimuona hivyo useme ndio huyo ni asi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemletea maisha ya dhiki. Nazungumza katika level ya jumla, katika mazingira ya jumla, kwamba wanadamu wakimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu, man ya'mal su'an yujza bihi. Na yale yote yanayosemwa katika Qur'ani juu ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu yanatutokea sisi katika maisha yetu, lakini kwa sura si kama ile. Sura ile na hii vinakutanishwa na neno makasiriko ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ama adhabu. Inaweza kuwa ile ni ya mtindo mwingine na hii ni ya mtindo mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hawezi kukusimulia miamala yake kwa watu wabaya waliopita, alafu ikawa unasoma tu historia tu na wala mambo hayo hayafungamani na maisha yako, na hiki kitabu umeambiwa kinahusiana na maisha yako, hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo ukielezewa hayo ujue yako hata katika zama hizi, tukifanya kama walivyofanya wale watu wa Luti, waliangamizwa na nini? Waliletewa jiwe likawadondokea wakazamishwa ardhini. Na watu wa Luti leo wapo, usidhanie lazima ije kitu kama hiyo, inakuja kitu kingine. Walaqad ahlakna ashya'akum fahal min mudakkir. Watu kama nyinyi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwaletea adhabu. Hivi mnadhania nyinyi hamtaletewa adhabu? Hivi mnadhania kwamba wale hawakuwa na nasaba na ukaribu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Nyinyi mna nasaba na Mungu Azza wa Jalla? Nyinyi ni watu kama wale. Mkifanya yale ambayo yalipelekea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawafanyia kadha, na nyinyi mtafanyiwa kadha. Na kama kuna watu walitubia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawapa maisha yaliyo mazuri, na nyinyi mkitubia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakupeni maisha yaliyo mazuri. Halu ni nini? Suluhisho ni nini? Kuepuka hii miamala mibaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kama mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo mnakatazwa, jitahidi katika maisha yako usifanye madhambi makubwa makubwa kama ya kula riba, zinaa, kuwaasi wazee wawili, tarku swala, kwa sababu dhambi kubwa inaweza kuwa sio kufanya haramu tu, inaweza kuwa ni kuacha amrisho fulani kubwa. Tarku salawati wa tahawun fi adai salawati, kuacha sala tano na kuwa na uvivu katika kutekeleza sala ni katika kabairi dhunub. Mambo ya ushirikina, matambiko, kupiga ramli. Mkiacha haya madhambi makubwa makubwa tuliyoyataja na mengineyo, nukaffir ankum sayiatikum, tutayasamehe haya makosa yenu madogo madogo. Madhambi makubwa makubwa ndiyo yanayoleta balaa. Yasipokuwepo manake mabalaa hayatakuwepo. Lakini pia mabalaa madogo madogo yanaweza kuletwa na madhambi madogo madogo. Haya madhambi madogo madogo yanaliwa na ile ibada ya kuacha madhambi makubwa makubwa. Intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa mnayokatazwa, tutakusameheni makosa madogo madogo. Hali ya kwanza ni hiyo. Ufumbuzi namba mbili, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hawezi kuadhibu watu na wewe ukiwemo ndani yao. Wale waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema hamwezi kuadhibiwa na ilhali mko na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Labda tafsiri yake mtume akiwemo ndani yenu katika maisha pia hamwezi kuadhibiwa. Yaani nyinyi mnaishi na mtume sallallahu alaihi wasallam katika